Bwana asifiwe. Au jambo mtazamaji wetu, na tena tunakukaribisha tena katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia. Nakupa mwaliko huu ili tuendeshane pamoja kuchunguza maandiko matakatifu kupitia kwa leseni. Tukiwa hii tuko sehemu ya pili. Tulipata sehemu ya kwanza katika kitabu cha Yoshua 1, sasa tutaingia Yoshua pili chapter ya pili. Kwa hivyo na kuahidi ya kwamba tutaendeshana pamoja. Tafuta pahali ya kuandikia Biblia ukuwe nayo, na pia wakati wa kumalizia ukiwa na changio unakaribishwa sana. Tunapoanza, ningetaka dada yetu atupeleke kwa ombi ili tuanze tukiwa na nafasi nzuri. Karibu.
Asante, tuamini na tuombe. Mtakatifu, wewe ni Mungu na Baba yetu unayeishi mahali pa juu, na ndiposa wakati huu umeweza kutukubali tukawa jinsi tulivyo, tupate kuketi mbele zako na miguuni pako kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi. Mtakatifu, hebu kaize kwa pamoja nasi, na wakumbuka pia watazamaji wetu na wasikizaji wetu ya kwamba kwa muda huu pia ukakubali kuwa pamoja nao, ukawape usikivu ulio mwema hadi tamati. Hebu mapenzi yako yakaize kutendeka, kwani ni kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina.
Asante, asante sana dada yetu kwa sababu ya kutukabidhi na mbinguni ili tukiendeleza katika somo hili tukuwe tumekubalika. Na hapo hapo siko peke yangu, na tuko pamoja na dada yetu na pia tuna mwalimu mwingine. Ningeomba watusalimie kwanza ili tuendelee. Kwanza majina yangu naitwa Philip Ronana, ninakukaribisha sana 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 mtazamaji. Dada yetu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mili Omido, nasema karibuni sana.
Kwa jina ni John Mwangi, karibuni tubarikiwe pamoja.
Asante. Sasa tunapoendelea, nadhani tumejulikana na wewe msikilizaji. Kwa hivyo kama vile nilikuwa nimetaja hapo mbeleni, ukiwa na changizo, ukiwa na swali, unaweza kukomenti katika mtandao, na kwa hivyo tutaendeshana pamoja. Katika sehemu hii ambalo ni somo la pili, linaongelea juu ya kushangazwa kwa neema. Na tunapata katika kitabu hiki cha Yoshua inatueleza juu ya hadithi ambaye tumegusia sasa ama tunaendelea kuigusia ya mwanamke mmoja ambaye jina lake tutalipata katika somo hili ambalo tunaendelea kulisoma, somo la kukariri katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 31. Inasema hivi: kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Tunaelezewa hivyo na tumekumbuka hadithi hii ya Yeriko ambayo tunapata dada wetu huyu ambaye anatukumbusha, anasomwa hata wakati huu wa leo, ya kwamba alitenda kitendo kizuri na diposa akakumbushwa, na yeye tutampata katika ufalme wa mbinguni. Lesson inatueleza hivi, ni kwa nini nilifanya hivi? Hili ni swali ambalo kila mmoja wetu anafaa ajiulize, ama tunajiulizaga wakati tunajikuta kwenye taabu ama tunajikuta kwenye mafikirio ambayo yanatuwaza kwa ubaya. Lakini ni mambo ambayo tunaona inajirudia katika kitabu hiki cha Yoshua. Tunapata wana wa Israeli ambayo ni taifa Mungu alilolitenda ambalo lilikuwa ni la kipekee, kwa sababu Mungu alilichagua liweze kuwa kielelezo kwa mataifa mengine. Na tunaona kuna nchi ambao Mungu aliwaahidi na akasema ya kwamba ni lazima watakuwa wakiirithi hiyo nchi. Na mara ya kwanza tukaona ya kwamba Hii nchi walipoenda kulikuwa na mpango ya kwamba watume wapelelezi, na wakachukua jukumu lile wakatuma wapelelezi 12, na waliporudi, kwa ufupi walielezea mambo 10 kati ya hao 12 walielezea mambo ambayo ingekuwa ni magumu hata kuwaua moyo, hawangeweza kuingia katika ile nchi. Na ndiposa tukaona wakalemewa kabisa na wakawa na uoga. Lakini sehemu hii ya pili tunaona ya kwamba wanakubalika kwa sababu tunaona kuna upelelezi uliorudiwa mara ya pili. Katika sehemu hii tunaambiwa kuna mtu angefikiria kwamba ile Mungu ahadi Mungu alitoa ya kwamba watairithi ile nchi, inaonekana ni kana kwamba hawakuwa wafanye jukumu lolote, lakini Mungu alitaka nao waplay part yao ili waweze wakaingia pale. Kwa hivyo Mungu aliwaahidi, lakini sio waahidiwe kila kitu, waende waingie tu mara moja. Kuna majukumu yao ya wangefaa kuifanya. Sijui mwalimu mwenza, ndugu yangu Mwangi, kuna jambo ungetaka kulisema katika sehemu hiyo? Karibu.
Okay, asante. Ningetaka kuongezea mahali umemalizia ni ya kwamba Waisraeli ahadi ya Mungu alikuwa awapatie shamba, lakini walikuwa na jukumu ya kukubali hiyo ahadi na njia ya kukumbatia wapelelezi. Mara ya kwanza walikataa wapelelezi, wakasema hiyo nchi haiwezekani, iko na majitu, haiwezekanangi. Na ni maneno ambayo haikuambatana na imani. Lakini wakati wa pili, wakati wapelelezi walienda na wakaleta ripoti, waliwakumbatia ila kumaanisha ya kwamba wamekubaliana na mpango wa Mungu. Vile vile ni kama vile mpango wetu wa wokovu, tuna jukumu ya kukubali Yesu alikufa pale msalabani, lakini tuna jukumu ya kukubali Yesu alikufa sababu ya yetu. Mungu atubariki.
Asante, asante ndugu yetu. Na dada yetu, kuna jambo saa zingine tungeacha kama ungetaka kuisema kwa ufupi.
Kidogo tu.
Asante, karibu.
Labda ningependa kusema ya kwamba tunaambiwa ya kwamba Mungu haezi chukua wajibu wa mwanadamu, japo kuwa yeye ametuahidi ya kwamba atatuongoza na atupeleke katika Kanani mpya ambayo tunaitazamia kwa sasa, ambayo ni mbinguni. Haezi kuondoa kabisa wajibu wetu. Na wajibu wetu huu ni gani? Wakati ule tunaona Yoshua akituma wapelelezi wawili wakaende kuipeleleza ile nchi na hatimaye wakamregeshea habari. Nasi kwetu wajibu wetu leo ni kwamba kwa sababu tumeipata habari hii njema kutoka kwake Yesu Kristo, ni lazima habari hii ama ujumbe huu ama ushuhuda huu tuweze kuufanyia kazi kwa ajili ya kuweza kuondoka na kuwapa wengine habari hii. Mungu atubariki sana.
Amen. Asante sana dada yetu kwa sababu ya kutukumbusha ya kwamba hata sisi tuna wajibu wa kutenda ili tukaurithi ufalme wa mbinguni. Hatutakaa hivi tuseme ati Yesu Kristo alikuja akafa msalabani, hiyo tu yatosha. Ni lazima tupiganie hii imani yetu, ni lazima tujitahidi kukaa katika mpango wa Mungu ili nasi tucheze katika upande wetu ili tukaurithi ufalme wa mbinguni. Hebu tuone katika kitabu cha Yoshua chapter ya 2 mstari wa kwanza inasemaje? Inasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Sitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Hili ni jambo ambalo linafunzwa kwetu, na mwandishi hapa kuna jambo alikuwa anataka tulifahamu kabisa, kwa sababu hadithi hii tunaambiwa ya kwanza ni hadithi nyingine ya kijasusi. Sasa wapelelezi wametumwa na ilikuwa ni mara ya pili, tukiasiria mara ya kwanza pale katika kitabu cha Hesabu 13 iliyo na vipengele sawa na muhimu kutumwa kwa wapelelezi, na pia uvamizi wa siri wa wapelelezi katika eneo la adui na kurudi kwa wapelelezi Alafu tena na taarifa walioleta wapelelezi juu ya matokeo yao. Na pia tunaona kuna uamuzi wa kuchukua hatua kulingana na taarifa. Kwa hivyo tunaona wakati walikuwa wametumwa pale, walienda wakapeleleza, walienda wakaja na ripoti kutoka kule, na ndiposa wakaletea kiongozi wao ripoti. Ni hatua gani walipochukua kutoka hapo? Upelelezi wa kwanza.
Okay, asante. Tunaona mpelelezi wa kwanza wakati 10 kati ya wale 12 walisema nchi ni nzuri, iko na asali, lakini wakasema iko na majitu hati mpaka nchi inameza watu. Na lakini tunaona wawili, Joshua na Caleb, walisimama imara wakasema kama inampendeza Mungu hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Mungu atatupatia hiyo nchi. Na akawaahidia, akaambia watu tukae tayari, tujivae silaha, tuende mbele, tuende tujisikie ile nchi. Lakini wakakataa na wakachukua mawe wakitaka kupiga Joshua na Caleb, lakini Mungu akaingilia kati.
Asante sana. Kuna swali nilikuwa najiuliza hapa, nione ya kwamba ametuma wapelelezi 12 na 10 kati ya wale 12 wameleta ripoti, na ripoti hii haikuwa naletewa Musa peke yake wakiwa na Haruni, ilikuwa naletwa kwa umati. Je, ingekuwa rahisi huu umati kukubali ujumbe wa watu wawili wakataane na 10? Dada yetu.
Jambo hilo si rahisi vile, na hata kwa wakati huu sisi tunavyoishi si rahisi sana jambo linapoamuliwa na kukubaliwa na watu wengi, alafu ije ipatikane ya kwamba watu wengi wameweza kuegemea upande ambao ni wa watu wachache. Ni lazima tu wataenda na hesabu ambayo ni ya watu wengi. Na katika nafasi hii ndiposa tunapata ya kwamba nafasi ya pili tunapata ya kwamba katika kitabu cha, tusome kitabu cha Warumi 5:2 ambacho kinasema hivi, nitawaongoza kwa kusoma ya kwamba ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Asante.
Tunapata ya kwamba japo hayo yakatendeka, ni lazima nafasi ya pili inapeanwa. Na nafasi hii ya pili ndiyo ile ambayo inaitwa neema. Na katika Biblia jambo hili la neema limeweza kurudiliwa kwa mara mingi sana, na huyu ndiye Yesu ambaye ametuletea nafasi hii ya pili. Mungu atubariki.
Amen. Asante sana, na ni jambo la muhimu na ni jambo la kutusaidia sana kujua kuna nafasi ya pili. Tusiogope nafasi ya kwanza tukifail, Mungu wetu ako nasi na ili atusaidie katika nafasi ya pili. Je, Mwalimu Mwangi, kuna kitu hapa inaitwa dhamana katika maeneo yasiyotarajiwa. Hili jambo nataka uliguze kwa ufupi ili tukiendelea kulichangia, na inatoka katika kitabu cha Warumi. Sijui ungetaka tusome kwanza kitabu cha Yoshua 2 kuendelea. Inasema kuanzia mstari wa pili na tuendelee. Yoshua chapter ya pili mstari wa pili inasema, mfalme wa Yeriko akaabiwa kusema, tazama watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini si kujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Tumefikisha mstari wa 5, lakini kwa upande wako ungetaka kujisomea mpaka mstari wa 11. Je, Mwangi, hapo linatueleza nini hilo jambo?
Okay, asante sana. Inatueleza juu ya mwanamke kahaba anayeitwa Rahab. Rahab, wakahaba wanachukiwa sana, lakini Mungu angalii nje, anaangalia ndani Ndani ya huyu mwanamke kulikuwa na kitu kizuri Mungu alipendezwa nayo.
sana kabisa.
Huyu mwanamke tunaambiwa kwamba wakati wapelelezi walikuja kutoka Israeli, aliwaona, akawaendea, akawakaribisha nyumbani pake. Na wakati watu wale waliona hivyo, walipeleka habari mara moja kwa mfalme, na mfalme akaagiza hao watu watolewe. Na wakati Rahab kwa mazungumzo yake na hao watu, ndio tunaona kitu kizuri kile kilikuwa ndani ya huyu mama. Ukisoma mstari wa 9 tunaona maneno mpaka 11 tunaona maneno ya Rahab na hao watu. Tuone ya kwamba huyu ni mama wa imani. Sababu tunaambia kwamba akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliyowatenda wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Mstari wa 11. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu hawaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Kwa hivyo anatambua ya kwamba Mungu ndiye muumba na mkuu wa yote, na kwa kutambua hivyo tunaona yeye alikuwa mama wa imani, na ndio maana alichukua jukumu ya kuhatarisha maisha yake ili aokoe hao wanaume.
Asante. Hilo ni jambo zuri sana. Sijui dada yetu ungeguzia kwa ufupi kama kuna sehemu tumeacha.
Asante. Alafu jambo jingine mahali hapa ni kwamba tunapata ya kwamba hao wapelelezi wanapotumwa kwenye mji ule ama nchi ile, wameenda moja kwa moja hadi kwa Rahabu. Lakini nchi hiyo yote wameweza kuonekana na kutambulika ya kwamba kuna watu ambao wameingia hapa ambao ni wageni, si wa hapa, na wameingia hadi kwa mwanamke huyu kahaba ambaye ni Rahabu. Tunapata ya kwamba kumbe watu wa Mungu wana uwepo fulani. Japo maybe utafanya kitu ukifikiria ya kwamba umejificha, lakini watu wa nchi ambao hawamjui Mungu wamezisikia habari za Mungu, na wanapokuona wanaona wewe unaonekana kuwa tofauti. Ni kwa nini walipoingia kwenye nyumba ya mwanamke kahaba hawakuweza kuamini tu na kukubali ya kwamba kwa sababu yule mwanamke anafanya mambo ya kikahaba, kwa hivyo na wale wanaume wameenda pale kwa ajili ya shughuli hiyo? Hapana, ni kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi mwafaka. Mungu atubariki.
Asante sana, hilo ni jambo la muhimu sana kulitaja. Na ni ya kwamba huyu hata kama alikuwa kahaba, wale wageni waliokuja hawakuwa watu ambao walikuwa na shughuli hiyo. Kwa hivyo walijulikana hata kwa ubali, ni watumishi wa Mungu, ni watumwa wa Mungu waliotumwa. Na hata na sisi, we Mkristo, nawe tutasema ni ya kwamba pahali popote unaweza pitia, ukiingia pahali ambapo haustahili kuingia, utajulikana, kwa sababu wana wa Mungu wamepewa hiyo neema ya kujulikana. Wana Roho Mtakatifu, wanajulikana. Wakiingia katika sehemu ambao hawastahili kuingia, watajulikana mara moja.
Amen.
Dada yetu, hebu turudi hapo tuone utii mpya huyu tunaelezewa ni utii mpya katika sehemu hiyo inayofuata.
Ni utii wa aina gani huyu mpya?
Katika sehemu hii ya utii mpya tunapata ya kwamba mpango wa Rahabu ulikuwa wazi sana, ya kwamba uhai kwa uhai na fadhili kwa fadhili. Tunaambiwa ya kwamba fadhili zilikuwa ni zenye upendo, na tunaambiwa kwamba lina maana nyingi na ni vigumu kueleza maneno haya moja kwa moja kwa lugha nyingine. Lakini tunaelezewa ya kwamba Rahabu, fundisho kumuhusu Rahabu lina dhana ya uaminifu, rehema na ukarimu alokuwa nao. Tunaambiwa kwamba na wema pia. Maneno ya Rahabu pia yanakumbusha kumbukumbu la Torati 7 ambapo Bwana mwenyewe aliapa kutunza Israeli. Tunapata ya kwamba maneno yake yanatoa msingi katika maandiko, haswa katika kitabu cha Torati Kumbukumbu 7:12. Na itakuwa kwa sababu mwaisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema. Asante.
Hiyo ni jambo nzuri sana. Tunaona utii huu mpya, na tunaona ni kwamba kuna utii ulipoendelea, na ya kwamba tunaona huyu ni mwanamke alikuwa ni wa kipekee. Hata ingawaje alikuwa ni kahaba, alikuwa ni mwanamke wa kipekee sana, na ni mwanamke alikuwa na ukarimu tumesikia, na ni mwanamke alikuwa ni mcha Mungu. Yeye alikuwa anaendeleza ucha Mungu hata akiwa ni kahaba. Kuna makahaba wengine hata ukiwachunguza sana na ukiambiwa hadithi zao unaona hawakuingilia ile kasi kwa kupenda. Kwa hivyo tumuone Rahabu ni kama hakuingilia ile kasi kwa kupenda, kwa sababu yeye bado tunaona akimuogopa Mungu. Ndugu yangu Mr. Mwangi, sijui, lakini kuna kipengele kidogo ningetaka kusoma pale kwa sababu ya muda, ndio tulika hiyo sehemu nyingine. Inasema kwa utii watu walipaswa kutoa udhibitisho wa imani yao. Kwa hivyo wote wanaomtumainia kuokolewa kwa neema na damu ya Kristo wanapaswa kutambua kwamba wao wenyewe wana jambo la kufanya katika kuulinda wokovu wao. Ingawa ni Kristo pekee anayeweza kutukomboa kutokana na adhana ya uasi, tunapaswa kugeuka kutokana na dhambi hadi kwa utii. Mwanadamu anapaswa kuokolewa kwa imani, si kwa matendo, lakini imani yake inapaswa kuonyeshwa kwa matendo yake. Hiyo ni sehemu ambayo tumepewa kitabu hicho tusome, na ni ya muhimu sana. Sijui Brother Mwangi, kuna jambo pale ama tuendelee mbele?
Naweza ongeza kidogo. Niseme
Kidogo sana.
Rahab aliomba si aokolewe peke yake, lakini aliomba waokolewe pamoja na baba yake, mama yake, ndugu zake wote.
Jamii yao.
Na wakaambiwa wataokolewa kwa jinsi hivi: waweke kamba ya nyekundu kwa nyumba yao, na siku hiyo ya kutembelewa wawe ndani. Inatukumbusha vile Pasaka ilikulwa. Walikuwa wapake damu kwa milango yao, malaika akiona damu anapita hiyo nyumba. Kwa hivyo wacha nifike hapo sababu ya wakati.
Asante, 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 asante sana.
Mungu atubariki.
Katika sehemu hiyo ingine tunaambiwa maadili yanayokinzana, na tunasoma kitabu cha Yoshua 9, tutaguzia kidogo mstari wa kwanza na wa pili. Yoshua 9 inasema, kisha ikawa hapo wafalme wote waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordan, hapo penye nchi ya vilima, na katika Sefela, na katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa kuikabili Lebanon, yaani huyo Mhiti na Mwamori na Mkanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waliposikia habari ya mambo hayo. Mstari wa pili, ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe ili kupigana na Yoshua na hao Israeli kwa nia moja. Tutafikisha hapo kwa sababu ya muda. Tuulizane haya maadili yanayokisana ni yapi, Mwalimu Mwangi?
Okay, asante sana. Hayo maadili yanayokizana ni tunaona ya kwamba wakati unajua ushindi wa Joshua ulienea sana, Na walipofikia hao wafalme wa nchi ambayo ilikuwa kando ya ng'ambo ile ingine ya mto wa Yordani, wakaungana pamoja ili wafanye vita na Yoshua. Lakini tunaona kuna kundi ingine, ukisoma mstari wa 3 inatuambia, lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua alikuwa amewatendea watu wa Yeriko na Wahai. Mstari wa 4, wao wakatenda kwa hila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makuukuu juu ya punda zao na viriba na mvinyo vilivyokuwa vikuukuu vilivyoraruka na kutiwa viraka. Wale badala ya wajiunge pamoja wafanye vita, wao walipanga vile watafanya maagano na amani na Joshua. Hizo ndizo vitu vina conflicting values. Na tunaona kuna mambo inalingana kati ya hao Wagibeoni, sababu leseni ni kama inaongea hao Wagibeoni sana, na inalinganisha Wagibeoni na Rahab. Wagibeoni walistuliwa na vile Joshua walikuwa wana shida na wakashikwa na hofu, kama vile Rahab alishikwa na hofu, na walikuwa naamini ya kwamba Waisraeli wamepata ushindi, si kwa nguvu zao, ni Mungu amewapatia. Lakini shida ilikuwa ya kwamba hao Wagibeoni hawakujipeana, hawakusurrender their lives fully to God, hawakujipeana kabisa kabisa kwa Mungu. Ndio maana wanajifanya, wanadanganyana. Walikuwa tu watu hapo karibu, lakini wanadanganya, wametoka mbali, wakavaa nguo kuukuu, viatu kuukuu, wakabeba chakula ambayo imeganda ya kitambo. Wanasema ati tulipotoka huko tulitoka na chakula hii ikiwa moto. Ni hapana, hawakuwa wamejipeana wakfu kwa Mungu. Na ndio maana hiyo ndio makosa yao.
Okay. Na turudi nyuma kidogo tukiwakumbuka hao wa Gibeoni vile walivyonena na vile walivyoongea pale. Tunaona kuna jambo fulani mwandishi hapa anaeleza neno hili linatafsiriwa kuwa ujanja au uwerevu. Linaweza kutumiwa likiwa na maana chanya, inaonyesha ni busara na hekima. Turudi pale nyuma kidogo tuone naye Rahabu, kuna mambo aliposema wakati alikuja kuulizwa hao watu walienda wapi, na akasema wametoka, na pia akijua ya kwamba yeye ndio amewaficha pale. Sijui inalinganaje na hili dada yetu, inalinganaje na hili la hao watu ambao pia wanasema ya kwamba wao wametoka mbali na ili hali ni watu wa hapo karibu, ni maneiba pale.
Kidogo tu kwa kujaribu, tunapata ya kwamba Rahabu kukubali, anakubali ya kwamba wameingia, lakini tena anaongezea kwa kusema ya kwamba kisha wakaondoka, kwa hivyo wafuateni. Na hao Wagibeoni nao tunaona jambo kuu linalosababisha wao wanapitia katika hali hiyo, maybe niseme ya ujanja, ni kwa sababu walikuwa wamesikia habari za Mungu. Matendo ya Mungu yamekuwa ni makuu makubwa na ya kutisha, na wakaona ya kwamba wao wako miongoni mwa wale ambao wanafaa kuangamizwa na kufagiliwa kabisa, na ndiposa wanakuja na hii habari ya kuweza kujidanganya ama kujipretend.
Wanatumia ujanja.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu wanakuja kushiriki katika hali ya kuweza kuwasaidia wana wa Israeli kwa kubeba maji na kuwapasulia kuni, lakini mwishowe pia tunapata wakihusika katika ujenzi wa mji wa Yerusalemu.
Kwa hivyo Mungu hata kama waliingia kwa njia mbaya, Mungu tena aliwainua.
Alikubali kuwatumia.
Asante, aliwatumia nao. Hebu tuone neema inayoshangaza. Tunaona muda wetu umeenda sana, lakini tutaguzia pale, ama kuna jambo muhimu ulikuwa nataka uitaje pale?
Labda tu niongee hiyo neema inayoshangaza. Kwa dakika kidogo nisome katika Yoshua 9 mstari wa 22 Na 23 inasema, basi Joshua akawaita akanena nao na kuwaambia, mbona nyinyi mmetudanganya huku mkisema sisi tumbali sana na nyinyi, kumbe mwakaa kati yetu. Basi sasa mmelaaniwa, kisha hata kosa kuwapo mtu wa kwenu aliye mtumwa, wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Hao watu walitaka kujiokoa, baadaye wainue Mungu kama mwokozi na kutumia udanganyifu. Naye wameambiwa wamelaaniwa, wakaambiwa watakuwa watu wa kuchota maji katika hekalu. Na kuna jambo nimejifunza kwao nzuri. Hata kama walidanganya, waliamua waachane na miungu yao, watumikie huyu Mungu wa kweli. Na waliinuliwa, sababu Biblia inatuambia kwamba kuna mahali wanaonekana wakishiriki katika kujenga hekalu ya Bwana, na sababu ya kuhudumu katika hiyo shughuli, hiyo huduma walikubali. Walikubali wawe watu wa chini, lakini Mungu inaonekana baadaye Mungu anawashangaza kwa neema, wakiokolewa na wakitumika katika kazi ya muhimu ya hekalu.
Asante. Katika leseni hii yote tumeona kuna neema hii inaambiwa ni ya kushangaza ya kwamba Mungu wetu huwa ananeemesha kwa sababu kwa jambo la mshangao, na tunaona historia ya watu hao, tunaona inathibitisha mapendeleo ya juu ya kidini ambao mji huo ulifurahia, na pia uaminifu wao kwa watu wa Mungu. Nadhiri iliyowekwa kwa Israeli ilidumu kwa vizazi vingi, na hata Waisraeli waliporudi kutoka utumwa wa Babeli, Wagibeoni pia walikuwa miongoni mwa wale waliosaidia kujenga upya Yerusalemu. Kwa hivyo tunaona Mungu si kama mwanadamu. Yeye huwa anaangalia kilichoko ndani ya moyo. Sisi tunaangalia nje na unaanza kuhukumu na unaweza angamiza. Lakini Mungu wetu ni wa rehema, anaangalia ni nini kusudi la huyu mtu. Hawa watu wanataka kujiokoa, na pia tunaona wanamtukuza na kumuinua Mungu ambaye ni Mungu wa kweli, ni Mungu muumbaji. Tukiendelea kumalizia, dada yetu, ningetaka useme jambo tukifunga hapo. Sijui kama tutapata dakika nyingine moja
kidogo tu. Ni kwamba kulingana na vile tumeweza kujifunza katika fundisho hili na katika safari hii ambayo tupo kwa sasa na tunaiendeleza, tunahitaji kuwa wajasiri, tunahitaji kuwa waaminifu, tunahitaji tuwe na mtazamo, na tunahitaji pia tukaweze kuwa na usaidizi ambao ni wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Mwangi.
Okay, asante sana. Jambo lile ningetaka kuongezea tukimalizia ni ya kwamba Mungu wetu ana mipaka, ana ubaguzi. Mtu yeyote, ni kahaba, ni mlevi, akija kwake na amtambue kama muumbaji na mwokozi, anakubalika. Bwana atubariki sana.
Amen. Hilo ni jambo la muhimu mtazamaji, tulichukulie hivyo kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa amani, ni Mungu anapenda watu wote, na yeye ndiyo muumbaji wa watu wote. Kwa hivyo hafurahii mmoja wake akipotea, na diposa atakapomrudia, hata akiwa na uovu kiasi gani, hata akiwa ni muuaji, akiwa ni wa aina gani, Mungu wetu huwa anampokea na anambadilisha mara moja. Kwa hivyo msikilizaji wetu, tuwe na imani kwa Mungu wetu. Najua kunao pia huwa wanatutazama ambao hawajamkubali Yesu Kristo kama Bwana, tunawakaribisha. Mungu wetu ni wa rehema. Hata kama unapitia majanga gani, Mungu wetu atakukubali na atakufanya uwe mwana wake. Karibu sana ndugu Mwangi, tufungie kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Baba sababu ya majadiliano tumekuwa nayo ya neema ya kushangaza. Tumeona ya kwamba wewe hauna mipaka, hauna ubaguzi. Uliokoa kahaba Rahab, na hata katika Biblia anaonekana akiwa wa uzao wa Yesu. Ukaokoa wa Gibeoni hata kama walidanganya, sababu walikubali utumishi wa kunyenyekea, walikuja kuonekana wakitumika katika hekalu.
Na ndio maana unatuita sisi zote, sababu ulituumba zote na una makusudi ya kutuokoa. Na tunajua ya kwamba hata Yesu amekawia bila kuja, sababu hataki hata mmoja apotee, lakini wote wapate kutubu. Tusamehe, tukubali jinsi tulivyo, tufikishie kila mmoja neema, na ili itulete kwako na itukuze, tukukaribie zaidi ya vile zaidi ya jana. Mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.